Lakini mimi nina ushuhuda kwa wabunge wa mkoa wa Tanga, kuanzia Mwinjuma mwenyewe mdogo wangu Mwana FA, nimemfahamu miaka mingi, kijana mdogo, wakati ule bado yuko kwenye sanaa. Mimi wakati wote tukikutana, salamu yake ni shikamoo kaka. Baadaye akaja bungeni. Alivyokuja bungeni, moja ya jambo ambalo alikuwa ananishangaza ni uwezo wake wa kutengeneza marafiki kwa muda mfupi. Mwinjuma unaweza ukadhani ni mbunge wa muda mrefu, lakini ni mbunge aliyeingia kipindi cha kwanza. Amefanya kazi kubwa. Anachokiamini anakisimamia. Kwenye tasnia ya sanaa kuna wakati wasanii wenzio wangeweza kutofautiana naye, lakini alisimama na msimamo wake kwa kila anachokiamini, kwa sababu aliamini tasnia ya sanaa inahitaji msukumo mpya kwenda mbele. Ndio maana sikushangaa Mheshimiwa Rais alivyoamua kumfanya kuwa naibu waziri wa sanaa pamoja na michezo. Ninyi watu wa Tanga na watu wa Muheza, moja ya jambo nalowaomba, mfundisheni kijana huyu. Hakuna faida ya kubadilisha kila wakati, haipo. Wala hakuna faida na wala hamna umaarufu wa kusema tumemtoa huyu tumemleta huyu. Moja ya jambo ambalo mnapaswa kufanya, msaidieni, mtieni moyo wakina mama na wakina baba wa hapa Muheza. Mimi nawajua nyie watu ni wema. Hebu mpeni muda wa kufanya kazi yenu. Moja ya sifa aliyonayo Mwana FA ni usikivu wake. Inawezekana kuna mtu mwingine hampendi kwa sababu anakaa weupe weupe, anatamani watu weusi, lakini alhamdulillah Mungu kampa weupe, wala hakujaza fomu kuwa na rangi hiyo. Lakini angalieni matendo yake. Mtawajuaje watu hawa kuwa wanawapendeni ninyi na kuwahudumieni? Msihangaike na mambo yote, waangalieni matendo yao na kusema kwao, uungwana wao, kusikiliza watu. Mwinjuma mimi ninamfahamu kama mtu ambaye ana uwezo wa kusikiliza, lakini ukimvunjia heshima ni mtu ana uwezo wa kujitetea. Wakati mwingine ni lazima na wewe uonyeshe hapa, hata mimi sijafurahi. Yesu mwenyewe aliwahi kupindua meza kwenye kanisa kwa sababu hakufurahi, si ndio jamani? Ije kuwa mwanadamu. Wito wangu kwenu, msaidieni mpate mbunge bora. Mbunge bora anatengenezwa na wapiga kura wake, na mbunge mbaya anatengenezwa na wapiga kura wake. Akifanya jema mwambie hongera, umefanya vizuri. Akikosea, wazee mwiteni, mwambieni hapa umekosea, twende hivi. Ni kama mama, uko nyumbani una mume wako, ukaamua umpikie vizuri, ukachukua na jogoo wako ukamchinja mapema, ukamwandaa, ukasema mume wangu njoo mapema nyumbani, leo nimekuandalia vitu vya maana. Saa 11 umeandaa watoto wakapumzike, upate muda. Unatenga chakula, yule baba wakati anamega ugali anasema ugali gani huu? Kesho utapika tena? Au wewe baba una bodaboda yako, umepambana kule, umepata shilingi 20,000 yako, umenunua na jogoo, umechukua hapo na hela kidogo, umenunua na sukari, umemwambia mke wangu, leo bana nimekuletea hivi vitu, pika tule. Afa anakuambia wanaume wenzio hawaletaki kilo moja, kesho utaleta tena. Iko hivyo hata kwenye siasa. Ukimtia moyo mbunge, kazi yake atafanya zaidi, atatamani kusikia jambo jema. Kwa hiyo niwaombe, shikamaneni, shikamaneni, vumilianeni. Tumeumbwa tofauti, kila mtu na msimamo wake, lakini tuungane kuwaletea maendeleo watu wa hapa Tanga.